Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini tuopoe maovuni. Amina. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele. Amina. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunajongea mbele zako kwa shukrani. Tuna kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya wema na baraka na fadhili zako nyingi ambazo umetukirimia. Asanti Baba yetu kwa uzima ambao umetujalia, pumzi tulio nayo pasipo malipo yoyote. Tunazidi kusema asanti hata kwa ajili ya afya njema, asanti kwa kila baraka ambayo umeachilia kwenye maisha yetu. Nazidi kunyenyekea pia na kuomba msamaha wa dhambi, yale ambayo tumeenda kinyume na wewe kwenye mawazo, maneno na matendo. Bwana Yesu, tunaomba huruma yako, tusamehe, takasa na damu yako Kristo, ili tustahili kusimama mbele zako na kupokea baraka ambazo unatuandalia. Basi tunapoenda kushiriki neno lako, naomba Bwana Yesu, Roho Mtakatifu uandae mioyo yetu, ili neno lako Baba linapoingia ndani lipate maeneo mazuri, limee na kuzaa matunda yaliyo mema. Pokea sifa, pokea na utukufu wote, katika jina safi, jina la Bwana yetu Yesu Kristo. Kwa Baba tumeomba na kuamini. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa msikilizaji, karibu sana kwenye programu yetu ya Mkristo Ujitambue, na hasa tunapoendelea kujiandaa kwa kipindi cha muhimu sana katika kanisa, kipindi ambacho kwa hekima ya kanisa iliweza ama kanisa liliweza kukiweka kipindi hiki kwa manufaa ya mimi na wewe, hasa katika mahusiano yetu na Mungu na pia mahusiano yetu na wenzetu. Kesho kutwa itakuwa ni Jumatano ya Majivu. Kesho, sio kesho kutwa. Kesho tayari tunaingia kwenye kipindi cha Kwaresma. Tunaanza kipindi cha Kwaresma, kipindi cha mfungo. Najua tumeandaliwa, tumejiandaa, lakini tuendelee tu kutafakari ni yapi ya kufanya ili walau Kwaresma iweze kuwa na manufaa kwetu, isiwe tu kama jana, leo na milele, lakini basi iwe na tofauti. Inawezekana Kwaresma zingine hatukufanya mambo ambayo tulitakiwa kuyafanya, ama hatukuweza kufunga jinsi ambavyo tulitakiwa kufunga. Basi walau mwaka huu kuanzia kesho tuweze kuwa na Kwaresma itakayoleta matunda kwenye maisha yetu. Nataka nianzie kwenye neno ambalo nina uhakika litasomwa kesho. Neno ambalo nataka niamini kabisa litasomwa kesho ikiwa ni Jumatano ya Majivu. Ni Yoeli 2 mstari wa 12 na 13. Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 na 13 nasema, lakini hata sasa nasema mimi Mwenyezi Mungu, nirudieni kwa moyo wote, kwa kufunga, kulia na kuomboleza. Msilalue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali nirudieni kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu Mungu wenu, yeye amejaa neema na huruma, hakasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili, daima yu tayari kuacha kuadhibu. Narudia haya maneno ya Yoeli 2 mstari wa 12 na 13. Anasema, lakini hata sasa nasema mimi Mwenyezi Mungu, nirudieni kwa moyo wote, kwa kufunga, kulia na kuomboleza. Msilarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali nirudieni kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu Mungu wenu, yeye amejaa neema na huruma, hakasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili, daima yu tayari kuacha kuadhibu. Neno la Mungu. Haya ni maneno kama nilivyotangulia kusema, naamini yatasomwa kesho ikiwa Jumatano ya Majivu, na ni ujumbe ama ni mwaliko anaotoa Baba wa mbinguni kwako msikilizaji na kwangu pia na kwa sisi wote tunaomwamini Mungu. Anatupa mwaliko wa kipekee, Mwaliko wa upendo, mwaliko unaothibitisha ama dhihirisha upendo wake juu yetu. Ni kwamba mimi na wewe ni wakosefu, inawezekana tumetoka nje ya mstari na namaanisha kutoka nje ya mstari namaanisha kwamba tumeenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Inawezekana tuko ndani ya kanisa, wewe ni kiongozi, inawezekana kabisa wewe ni padri, inawezekana kabisa wewe ni sister, inawezekana kabisa ukosi hata misa za siku, lakini kiuhalisia katika maisha na mienendo yetu tumemwacha Mungu. Hii ina maana kwa sababu gani? Unaposikia mtu anakuambia rudi ama neno nirudie, ina maana umeondoka. Mungu anaposema hata sasa mweza kunirudia, ina maana tumeondoka. Hauwezi ukawa kwenye sehemu na mtu mmekaa naye na huyo mtu akakwambia urudi ama nirudie mimi. Unajua, it doesn't make sense. It's only when you walk away that's the time mtu atakwambia Mukiri rudi. Unajua, njoo rudi huku. Ina maana tayari umeondoka. So neno hili kwangu linapokuwa ni neno la Mwenyezi Mungu mwenyewe analitamua, hata sasa tuweza kumrudia, ina maana mpendwa msikilizaji, tumeondoka ama tulishaondoka. Na tumeondoka kupitia matendo yetu. Tuko ndani ya kanisa, lakini inawezekana kwa maneno yako yanayotoka kwenye kinywa chako ulishamwacha Mungu. Inawezekana kwa mawazo ulio nayo, hata kama uko ndani ya kanisa, haukosi kwenye misa zote, haukosi kwenye jumuiya, inawezekana kupitia mawazo yako ulishamwacha Mungu. Inawezekana upo ndani ya kanisa kabisa, Mkristo unayetambulika, lakini kwa matendo yako ulishamwacha Mungu. Na ndio manake Baba kwa huruma aliyo nayo kwetu, kumbuka yeye ni mwingi wa huruma na rehema. Kwa huruma yake anatambua sisi ni watoto na tumeondoka na tumemwacha, tumeacha njia alizoziweka wazi tuweze kuzipitia, tukaamua kufanya maamuzi yetu, tukaamua kuwa na mawazo yetu, tukaamua kufanya matendo yetu yasiyoongozwa na yeye, na kwa njia hizo tukamwacha. Ila kwa upendo anatupa fursa, anatupa nafasi tuweze kurudi tena. So hii ni nafasi ya kuondoa hukumu ndani yako ama ndani ya maisha yako, kwamba watu wanaweza kawa wanakuhukumu kwa jinsi ulivyo, yale ambao wameona ukiyafanya, lakini baba yako aliyekuumba wewe kwa sura na mfano wako anakupa mwaliko tena, anakupa nafasi tena. Huyu ni baba anayetupenda, ni baba anayependa watoto wake. Hata kwenye maisha ya uhalisia, baba unayependa mtoto wako hata kama amekosea, unapotoa adhabu unamwadhibu ukirudisha nyumbani, au pigi ukipeleka barabarani. Unamwadhibu lakini unamrudisha nyumbani, bado unampa upendo arudi, abadilike. Sasa hii ni nafasi ya kipekee, siku hizi 40 kanisa limetenga ili huu mwaliko wa Mwenyezi Mungu tuweze kuufanyia kazi. Lakini hata sasa waweza kunirudia mama, waweza kumrudia Mungu, baba waweza kumrudia Mungu, padri waweza kumrudia Mungu, sister waweza kumrudia Mungu. Ieleweke kwamba tunaposema kumrudia Mungu, usielewe, unaweza ukauliza wewe Simon, unaniambia nimrudie Mungu, uliona wakati gani nimemwacha? Hapana. Kumwacha Mungu nimesema ni kupitia mawazo, maneno na matendo yetu. Hata kama uko ndani ya kanisa, matendo yako yanamfurahisha Mungu, jinsi unavyoishi. Wewe ni mke wa mtu, maisha unayoishi unaheshimu hiyo sakramenti. Wakati uheshimu sakramenti yako ya ndoa, umemwacha Mungu, kwa sababu ndiye mwanzilishi wa hiyo sakramenti. Wewe ni baba huko ndani ya kanisa, mwana CMA, good family, good church, lakini mipango ya kando umejeza kila sehemu, hauheshimu ndoa yako. Ina maana kwa hali hiyo umemwacha Mungu. Wewe ni mwanaume ambaye mke wako analala na machozi, unakuwa ndio chanzo cha machozi aliyo nayo mwenzako aliyekupa Mungu. Mungu kakupa, lakini sasa machozi aliyo nayo umesababisha wewe. Ulishamwacha Mungu hata kama unarauka misa ya kwanza. Lieleweke kwamba kumwacha Mungu ni kupitia matendo yetu yasiyomfurahisha, kupitia maneno yetu. Unatamka maneno gani kwa watu? Yale maneno yanayotoka ndani ya kinywa chako yanamtukuza Mungu? Inawezekana kabisa ukosi misa, lakini maneno yanayotoka kwenye kinywa chako yanadhihirisha moyo wako ulishamwacha Mungu, hauna ushirika naye, hauna uhusiano naye. Mawazo unaowazia watu, hivi unavyokaa unawazia watu nini? Mawazo yako yanamtukuza Mungu? Unapokuwa unawaza jinsi ambavyo utadhulumu mtu, jinsi ambavyo utakuwa mkatili, jinsi ambavyo utalipiza kisasi, jinsi ambavyo utasababisha mwenzako afutwe kazi, Jinsi ambavyo utasababisha ndoa ya mwenzako ivunjike. Je, kwa mawazo hayo upo pamoja na Mungu? La. So Mungu anaposema nirudieni, usipige mahesabu kwamba mimi sikosi misa ya siku. Usipige mahesabu kwamba mimi ni kiongozi ndani ya kanisa. Usipige mahesabu kwamba mimi ni padri, mimi ni sister. Hapana. Kwenye uhalisia wa kuishi Ukristo wako, kwenye kuishi matendo, maneno na mawazo ndiyo yatakayodhihirisha kama mpendwa bado upo pamoja na Mungu. Sasa tukishafanya hiyo personal evaluation kuanzia dakika hii na hasa siku ya leo, tunaposubiri siku ya kesho kuanza safari ya siku 40, ina maana kwamba tafakari sana maeneo ambayo umemwacha Mungu. Inawezekana kwenye biashara yako unafanya vituko, upo ndani ya kanisa, uniform ni ya CMA, uniform ni ya CWA, we mwana Ana, mwana Monica, lakini kwenye biashara yako unafanya vitu ambavyo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Kumbuka Mungu anasema vitu anavyochukia mojawapo ni uongo. Haya, wanaofanya biashara mara ngapi unazungumza ukweli? Mizani yako ikoje? So lazima tutafakari kwa upana wote, kwa upana wote kwamba je, nipo naye Mungu ama nilishamwacha? Moyo wangu upo kwake? Maneno yangu yanamtukuza? Matendo yangu yanamtukuza? Ndilo swala la kujiuliza. Ili tunapoanza mfungo huu, walao tufunge tukifanya toba iliyo ya kweli, kwamba tumrudie Mungu, mawazo yetu yampendeze, maneno yetu yampendeze, matendo yetu vile vile yaweze kuwa ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ndio maana anasema nirudieni, ametoa nafasi ya upendeleo. So hapa nirudie tena kwamba sio wakati wa kusikiliza watu wanasemaje kuhusu wewe. Ni kweli umekosea. Hebu tafakari kuhusu Paulo. Paulo alichinja kanisa la Mungu, aliangamiza watu wa Mungu, lakini alikutana na Yesu, na alipokutana na Yesu akabadilika. Pale mwanzo watu waliokuwa wanawaangamiza hawangeamini kwamba Paulo ndiye, wangemhukumu kwamba Mungu utamletaje muuaji kutuhubiria sisi? Utamruhusu vipi mtu ambaye ameangamiza kanisa lako leo hii aweze kuwa kwenye nafasi ya kwanza kutangaza Injili? Itawezekanaje? Lakini Paulo amesonga mbele kwa sababu wanadamu watabaki na hukumu, wanadamu watabaki kukumbuka maovu yako, lakini unapofanya maamuzi ya kumrudia Mungu, wao ndio watabaki na hiyo picha, ila kwa Baba wewe unasonga mbele. Sasa hilo lieleweke kwamba sio na nafasi ya kuendelea kujihukumu, ni nafasi ya kuja kwa Baba na kujiweka wazi. Kumbuka anasema afichae makosa yake huyo ataangamia, lakini anayeweka wazi makosa yake, anayeweka wazi dhambi zake, huyo atapona. So this is the time you make that choice. Utabaki kwenye tope la dhambi na hukumu, ama utainuka na kumrudia Mungu kwa toba ya kweli. Amesema hapa tusirarue mavazi bali mioyo yetu. Sasa pole kwa kulisema hili, lakini tukumbushane. Ukiangalia kama siku ya kesho Jumatano ya Majivu, wengi tutafurika kanisani. Wewe njoo kwetu Cathedral, watu wamejaa, hata imebidi misa ziongezwe kwa sababu watu watakuwa wengi. Lakini kila siku kuna misa. Hizi misa za kila siku wakati sio siku ya Majivu. Hii idadi, kwa nini watu hawaji kanisani? Kwa sababu wakati mwingine tunataka turarue mavazi yetu, sio mioyo yetu. Ina maana kwamba tunataka ishara za nje, upako yale majivu. Hivyo unavyotembea mtaani watu waone kwamba Mkatoliki umeanza, yani utambulike kwa ile majivu. Lakini hapa la muhimu ni moyo wako ukoje. Umepakwa majivu, lakini moyo unafanya toba. So hata kwenye mfungo huu tunapoanza kesho, kwenye Isaia nisome, najua tunafahamu lakini tunakumbushana tu. Kwenye Isaya 58 mstari wa 3 kuendelea, utakuta Mungu anatuelekeza jinsi ya kufunga mfungo utakao kuwa umeleta manufaa kwetu. Sio mfungo tu wa kujinyima chakula na huku hatufanyi yale ambayo Mungu anatarajia tuyafanye. Unaweza ukafunga chakula siku 40 na mfungo huo ukakuwa bure, equals to zero. Kwa sababu yapo mambo ya kufanya kwenye mfungo, yapo mambo ya kuzingatia kwenye mfungo huu. Anasema ukisoma mstari wa kwanza hadi wa 5, kama ninaweza kupatia maneno haya kichwa, ni kwamba mfungo asiyotaka Mungu.
Haijaandikwa kwenye Biblia, lakini nikisoma utaelewa. Mstari wa 3, wa 4 na wa 5 tunaweza upa kichwa cha mfungo asiyotaka Mungu. Inasema hivi, nasoma Isaia 58 mstari wa 3 hadi wa 5. Anasema, nyinyi mnaniuliza, mbona tunafunga lakini wewe huoni? Mbona tunajinyenyekeza lakini wewe hujali? Ukweli ni kwamba wakati mnapofunga mnatafuta tu furaha yenu wenyewe na kuwakandamiza wafanyikazi wenu. Mnafunga na kugombana na kupigana ngumi. Mkifunga namna hiyo, maombi yenu hayatafika kwangu juu. Mfungapo nyinyi mnajitaabisha, mnavinamisha vichwa vyenu kama unyasi na kulalia nguo za magunia na majivu. Je, huo ndio mnaoita mfungo? Je, hiyo ni siku inayokubaliwa nami? Haya maneno yanajieleza wazi, ndiposa nikayapa kichwa. Natumai umenielewa kwa nini Isaia 58 mstari wa 3 hadi wa 5 tunaweza tukapatia yale maneno kichwa cha mfungo asiyotaka Mungu. Hapa Mungu Baba yetu wa mbinguni anayetupa mwaliko wa kumrudia, anatoa tahadhari kwamba tunaweza tukajinyima kweli chakula, lakini mfungo huo sio wa manufaa kwetu, kwa sababu itakuwaje ufunge chakula wakati kuna mambo unaoyafanya yasiyompendeza Mungu? Unafunga na kugandamiza watu. Yaani wewe hapo ulipo unaamua kuanzia kesho upo kwenye mfungo, lakini bado unanyanyasa mtu. Inaweza kuwa ni mfanyikazi wako pale nyumbani, kazini, mahali popote pale. Wewe ni boss, junior workers, how do you treat them? Kwa sababu yale ambayo tunafanyia watu Mungu anayaangalia. Huwezi ukafunga na kuna mtu analia machozi kwa sababu yako. Huo mfungo utakuwa huna maana. Huwezi ukasema unafunga huku unanyanyasa mtu. Hayaendi. Lazima ndio haya Mungu anasema tunafunga na huku tunagandamiza wenzetu. Tunafanya yasiyo stahili. Tunapigana ngumi. Unafunga huku fujo unaye, vita unavyo. Najua matusi yako ndani. Sasa haina haja. Ikiwa nitafunga mimi chakula lakini nagandamiza watu, nanyanyasa watu, nafanyia watu maovu, haina haja ya kufunga ile chakula. Wala hata afadhali niongeze sahani ya pili. Kama nilikuwa nakula moja basi nile mbili ama tatu, kwa sababu nitajitaabisha bure. Nitautesa mwili wangu bure na matokeo yasiweze kuwa ya manufaa kwangu. So hapa Mungu anatupa tahadhari ya kutafakari kabla sijafunga hicho chakula ama kitu kingine. Je, natenda yaliyo mema? Huu ndio wakati wa kuweka mambo sawa. Kama roho yako imekuwa ni wanasema roho ya korosho, yani roho ambaye ni isiyo na utu, kama naweza kuweka vile, mbali na kutu, ndio wakati wa kubadilika. Kama maneno yako kwa watu imekuwa ya kukandamiza, maneno ya kuumiza, you need to change. Through this Lent period, you need to change. I need to change. We need to change. Maneno yetu yabariki watu. Mawazo yako, wazia watu mema, na hasa adui zako, hata wale watu wamekusababishia machozi kwenye maisha yako, wawazie mema, kwa sababu wapo watu wamesababisha maumivu makubwa kwenye maisha yetu. Usiwahesabie hatia, wewe wahesabie mema, wewe watendee mema, wawazie mema, waombee mema. Hapo ndo mfungo wetu utakuwa na matokeo mazuri. Kama wewe ni mwanandoa, kwenye ile ndoa yako umekuwa machozi, umesababisha machozi kwa mwenzako, ndio wakati sasa wa kujirudi, kufanya toba ya kweli na kuweka mambo sawa. Lazima uweze kujirudia ndani ya moyo wako. Wewe ni kiongozi wa kanisa, hao unaowaongoza, je, unawafanyia yaliyo mema? Maamuzi unaofanya yanakuwa ya manufaa kwa wote ama una ubaguzi? Lazima tujirudi. Kabla ya kuanza safari hii kesho, lazima tuweze kujirudia, lazima tuweze kujirudi na kuangalia kwamba tutafunga kwa mfungo ambao utaleta manufaa kwenye maisha yetu. Tuachane na yaliyo maovu, tuachane na yale ambayo hayampendezi Mungu. Ukisoma mstari wa 6 na wa 7, hapa naweza kupatia kichwa cha mfungo anaotaka Mungu. Mstari wa 6 hiyo hiyo Isaia 58 verse 6 and 7 anasema, la, Mfungo ninaotaka mimi ni huu: kuwafungulia waliofungwa bila haki, kuziondoa kamba za utumwa, kuwaachia huru wanaokandamizwa na kuvunjilia mbali udhalimu wote. Mfungo wa kweli ni kuwagawia wenye njaa chakula chako, kuwakaribisha nyumbani kwako maskini wasio na makao, kuwavalisha wasio na nguo, bila kusahau kuwasaidia jamaa zenu. Narudia Isaia 57, 58, sorry, mstari wa 6 na wa 7 nasema la mfungo ninaotaka mimi ni huu: kuwafungulia waliofungwa bila haki, kuziondoa kamba za utumwa, kuwaachia huru wanaokandamizwa na kuvunjilia mbali udhalimu wote. Mfungo wa kweli ni kugawia wenye njaa chakula chako, kuwakaribisha nyumbani kwako maskini wasio na makao, kuwavalisha wasio na nguo, bila kusahau kuwasaidia jamaa zenu. Ukisikiza mistari hii miwili inabeba hicho kichwa cha mfungo anaotaka Mungu, kwamba mfungo utakaompendeza Mungu sio kujinyima chakula tu, lakini unapojinyima chakula na kuhakikisha unafungulia uliowafungia kwenye jela la ndani, ndani ya nafsi yako, hao watu ambao umewabeba miaka yote. Hii inahusu msamaha. Mfungo wetu hautazaa matunda wakati wewe umebeba watu ndani ya moyo wako, hutaki kusamehe, hutaki kutoa msamaha. Itakuwa ni bure kujinyima chakula. Itakuwa ni bure kujinyima chakula, mpendwa. Sio mimi nasema, neno la Mungu liko wazi. Mfungo anaotaka ni mfungo ambao tutafungulia waliofungwa. Unajua, tutaondoa dhuluma. Hakuna vile utafunga na huku unadhulumu mtu. Umedhulumu mtu pesa, umedhulumu mtu mali yake, lakini huku unang'ang'ana kwamba Mkatoliki mimi nimefunga, niko kwenye mfungo. Hayaendi. Itakuwa ni drama, itakuwa ni mchezo wa kuigiza. Dhuluma iondoke ndani mwako na kati yetu. Hapo ndipo mfungo wetu utakubalika. Hapo ndipo yale petition, sala zetu tutakazokuwa tunampelekea Baba wa mbinguni kupitia Kwaresma hii, hapo ndipo zitakapojibiwa. Ondoa dhuluma. Na dhuluma ni pana. Kuna watu tunadhulumu watu kwa maneno. Yaani unaoyatamka na kuyasema kuhusu mtu kama hayuko ni maneno ya kumdharalisha, wakati unajua pengine hata ni uongo unaoyasema. Ondoa dhuluma, mpendwa. Wanandoa, ondoa dhuluma kwa mwenzako unaomfanyia. Wako wengine unadhulumu mwenzako hata kwenye tendo la ndoa. Na yasema kwa sababu yapo kweli. Unadhulumu mwenzako katika hali ya matumizi nyumbani. Wewe ni mke pale nyumbani, mume wako ameenda, amepigana, amepigana, yani amejituma, hela anakuletea uweze kumanage, unazitumiaje? Wewe ni baba, unatoka kazini, unapitia mahali, ule nyama yako, ukunywe supu yako, ule vizuri. Nyumbani una mke na watoto. Ni haki wao wale sima na majani kuanzia Januari mpaka Disemba, ila wewe nyama ndio chakula. Poleni, naitoa tu kama mfano. Alafu kuna akina baba, jamani, Mungu atusaidie. Ukifika nyumbani ndio unaanza kunanio naumwa na tumbo, wajua hicho chakula sioni kama, sijui kuna shida gani, naona hata nitaenda hospitali kesho, tumbo langu haliko sawa. Wakati unajua una mimba ya nyama ndani, kilo imetulia ndani, umekula vizuri na una watoto, una mke na watoto. Ni haki? Unaenda kwa mpango wa kando, unalipa nyumba, unanunua chakula, anaishi vizuri mwanamke wako huyo wa kando huyo, na mke aliyekupa Mungu na watoto wanateseka. Na upo ndani ya kanisa, good family good church, haendi. Dhuluma iondoke kati yetu na ndani mwetu, tutende haki kwa kila moja. Tenda haki hapo ulipo. Yanatokea hata ndani ya kanisa, yapo mambo yanayofanywa unaona kabisa hakuna haki. Lazima tutende haki kwa wote. Ni kiongozi wa kanisa, tenda haki kwa wote. Wewe ni padri, wewe ni sister, tenda haki kwa kundi hilo ambalo Mungu alikukabidhi. Hapo ndipo mfungo wetu utakubaliwa. Ondoa dhuluma. Haya ndiyo Mungu anatutahadharisha tuweze kuyafanyia kazi, kuondoa udhalimu. Mfungo anaotaka ni wakati tutanyosha mikono yetu. Ndio kwa maana kwa hekima ya kanisa, the three pillars, tunafunga, tunasali na kunyosha mikono yetu.
Prayers, fasting and alms giving. Kwa nini alms giving iliwekwa pale kama gunzo mojawapo ya kipindi cha Kwaresma? Kwa sababu Mungu mwenyewe anatamka hapa, anasema mfungo utakaompendeza ni mfungo ambao mimi na wewe tutajinyima na tunyoshe mikono yetu kwa ajili ya wahitaji. Wengine tumekuwa ni wachoyo kupitiliza, wachoyo kabisa. Huwezi ukanyosha mkono wako kwa sababu ya mhitaji. Ya kwako ni ya kwako tu. Wengine ni wachoyo hata wa chakula, chakula chenyewe, chakula. Wewe una mfanyikazi wa nyumbani hawezi akala chakula ambacho hata anapika yeye. Tunakuwa ni wachoyo. Lazima ukarimu uwe ndani mwetu, ndio kitu kitakachomfurahisha Mungu, ndio kitu kitakachofanya mfungo wetu ama Kwaresma iweze kuzaa matunda. Ondoa uchoyo, kumbatia ukarimu. Ulicho nacho kidogo, nyosha mkono kwa ajili ya mwingine. Ukarimu wa maneno mazuri, ukarimu wa mawazo mazuri, sio pesa tu. Ukarimu wa nguvu zako. Jirani amegonjeka, hahitaji pesa zako, pesa anazo, chakula anacho cha kupika, mafuta ya kupikia nayo, gasi ipo, lakini hana nguvu ya kujipikia. Ukarimu wa nguvu zako ni kwamba inuka, chukua mafuta yake, chukua unga wake, chukua na mboga zake, mpikie. Hahitaji pesa zako, anahitaji tu umsaidie. Tuwe wakarimu wa kutenda mema mahali popote tulipo. Hapo mfungo wetu utakubalika na utaweza kuleta manufaa. Walao Kwaresma hii tunapomaliza siku 40, ukiangalia nyuma utaona matokeo ya sala na mfungo wako. Tuweze kuwa wakarimu. Tukumbuke pia na vyote ulivyo navyo ni mali ya Bwana. Ile Injili ya Yohana 3:27 anasema hawezi mtu akawa na kitu pasipo kupewa na Mungu. All that we have comes from him. Kazi ulio nayo ni Mungu alikupa, usije ukadharau mtu. Alikuwezesha ukasoma. Wapo watu hawakupata hata fursa ya kwenda shuleni. Kwa hivyo hawajapata hiyo kazi ulio nayo kwa sababu Mungu yeye alikujalia. Una mke, una watoto, shukuru. Usione kama wengine hawajielewi, hapana. Mungu ndiye anayetoa kwa wakati wake, anapanga na anatoa kulingana na mapenzi yake. Usije ukakandamiza mtu na kumweka chini kwa sababu unajiona uko juu kumliko yeye. Nani anayejua kesho? Kesho yako unaifahamu? Aliyekupandisha anaweza akakuteremsha. So lazima tuweze kukumbatia unyenyekevu, na tunapokumbatia unyenyekevu tuwe pia wakarimu kwa kila mmoja, tuwatendee mema. Amemalizia kusema kwenye mstari wa 7, amesema bila kusahau kuwasaidia jamaa zenu. Jamani, hasa ili ulielewe kabisa, huwezi ukawa mtu mkarimu kwa watu wote na watu wa nyumbani kwako, damu yako hawajaonja ukarimu wako. You are doing zero work. Ukisoma Timotheo wa kwanza 5:8 anasema nini? Mtu asiyesaidia watu wa jamaa yake, huyo ni mbaya hata kuliko amekana imani, number 1, na ni mbaya hata kuliko mpagani. Sasa utarauka misa ya kwanza, wewe ni mwanajumuiya, ni kiongozi ndani ya kanisa, ndugu yako analala njaa, mama yako analala njaa, baba yako analala njaa. Huku kanisani watu wanajua jinsi ulivyo mkarimu. Kama ni michango ya kanisa unatoa hela za kueleweka, lakini jamaa yako, damu yako wanateseka. You are doing zero work. Sio mimi nimesema, soma Biblia. Na hapa amesema hata kwenye Kwaresma hii, hata kama tutanyosha mikono kwa wengine, lakini tusinyoshe kwa wengine wakati pia kwetu tunasahau jamaa zetu. Mama yako alale njaa na huku unatembea ukipatiana misaada. It doesn't make sense. Charity begins at home. Ni wakati wa kunyosha mkono wetu hata kwa ajili ya jamaa zetu. Familia tukiipanua, ujue hata jumuiya ni familia yako. Huwezi ukatoka kwa jumuiya unaenda kupeleka msaada sijui wapi huko, na hapa kwa jumuiya kuna mtu ambaye analala njaa. Unamwacha huyu aliye karibu sana na wewe, unaenda mbali huko. Yule wa mbali pia anahitaji, lakini charity begins at home. Huyu wa karibu amepata, apate, alafu ndio utoke ufikie na yule mwingine. It begins at home. Utaendaje kulisha jirani kule wakati kwa nyumba yako wanaokuhusu wanalala njaa? Hapana. Faith and reasoning zinaenda pamoja. Hekima ya Mwenyezi Mungu ifanye kazi. Anza kwa nyumba yako, toka nje. Injili ilianza pale nyumbani, inasonga, inaenda mpaka miisho ya dunia. Sasa nikimalizia, ukisoma mstari wa 8 kuendelea hadi 12, anasema hivi: mkifanya hivyo, yani tukifunga mfungo anaotaka Mungu, tuondoe dhuluma kati yetu, tutende mema, tusamehe watu, nini kitafanyika? Mkifanya hivyo mtang'ara kama pambazuko, mkiwa wagonjwa mtapona haraka. Matendo yenu mema yatawatangulia, nami nitawalindeni kutoka nyuma.
Kwa utukufu wangu. Ndipo mtakapoomba, nami Mwenyezi Mungu nitawaitikia. Mtalia kwa sauti kuomba msaada, nami nitajibu, niko hapa. Kama mkiondoa dhuluma kati yenu, mkiacha kudharau wengine na kusema maovu, mkiwapa chakula kwa ukarimu wenye njaa, mkitosheleza mahitaji ya wenye dhiki, mwanga utawaangazia nyakati za giza, giza lenu litakuwa kama mchana. Mimi Mwenyezi Mungu nitawaongozeni daima, nitatosheleza mahitaji yenu wakati wa shida. Nitawaimarisha mwilini, nanyi mtakuwa kama bustani iliyomwagiliwa maji, kama chemichemi ya maji ambayo maji yake hayanyauki kamwe. Magofu yenu ya kale yatajengwa, mtajenga upya juu ya misingi iliyoachwa zamani, nanyi mtaitwa watu waliotengeneza upya kuta, watu waliozifanya barabara za nchi za mji zipitike tena. Neno la Mungu. Mpendwa, ni maneno yanayojieleza wazi. Matokeo ya mfungo mzuri ndio hayo. Hii ni ahadi ya Mungu. Tukiondoa dhuluma kati yetu, tutendee watu haki, tutende mema kwa matendo, kwa mawazo na kwa maneno, tusamehe watu. Na tukifanya hayo, mfungo wetu, kupitia mfungo Mungu amesema atafanya haya, yaani atatupigania, amesema atatujalia pia na afya njema. Mtang'ara kama pambazuko, mkiwa wagonjwa mtapona haraka, matendo yenu mema yatawatangulia. Hizi ni ahadi za Mungu kwetu mimi na wewe, tutakapokuwa Kwaresma hii tunafunga kulingana na anavyotuelekeza, tutapata uponyaji. Unajua atatuongeza, nitawaongeza daima, nitatosheleza mahitaji yenu, nitatosheleza. Yaani hilo tu likusaidie mimi na wewe kung'ang'ana tufunge mfungo utakaompendeza Mungu. Atatosheleza mahitaji yetu, mahitaji yetu kwa ujumla wote. Ina maana kwamba God knows what you need, exactly how you need it and the urgency. Anajua yale unayohitaji, jinsi unavyoyahitaji na kwa dharura gani unaoyahitaji. Sasa tukifunga kama inavyompendeza Mungu, unaweza ukashangaa hata katikati ya mfungo siku 40 hazijaisha, Mungu akajibu yale maombi. Wewe ni mgonjwa ukapata nafuu, uchumi umeenda chini, Mungu akaachilia kibali chake. So ni sisi tunyenyekee na kuangalia kwamba walao Kwaresma hii tunang'ang'ana kufunga kwa mfungo utakaompendeza Mungu. Jamani mpendwa msikilizaji, nikutakie Kwaresma njema kipindi hiki na safari hii ya siku 40. Nikuache na hili wazo, hili ni wazo langu tu na pendekezo. Sisi hasa Wakatoliki tuna sala ambaye ni novena, inaitwa novena ama tunajua tuna novena kadhaa ndani ya kanisa. Novena kwa wasiofahamu ni sala ambayo tunasali siku 9. Novena ziko tofauti, lakini the common one ni ile kusali siku 9 mfululizo ukiombea jambo hilo moja ambalo ama petition yako. So kwangu mapendekezo ni haya. Yapo mambo tunang'ang'ana nayo kwenye maisha, na kumbe kipindi hiki cha Kwaresma tunaweza utilize vizuri. Unaweza chukua siku 40 ukagawanya na siku 9. Hapo ndani yake ukapata kwenye siku 40 ukapata nafasi ya novena 3 ama 4. Kwamba unafunga siku 9 kwa kitu kimoja. Kama ni ndoa yako unachukua siku 9. Kwenye huu mfungo wa Kwaresma. Kwenye siku 9 za mfungo wa Kwaresma unaombea ndoa yako. Alafu unapumzika siku moja, unaanza novena ya pili. Hiyo nayo pengine unasema kazi yangu. Unaweka kazi yako mbele ya Mwenyezi Mungu kwa novena utakaoichagua wewe siku 9. Hivyo hivyo unaruka siku moja unapumzika, unaanza novena nyingine ya 3, unaombea petition nyingine. Yani we utilize, it is a prayer period. Ni nafasi ya kipekee, si kwamba huwa tusali wakati ule mwingine, lakini walau tumepewa nafasi ya kipekee ya kusali. So tunapoanza kesho, unaweza ukachukua huo mawazo hayo ama mapendekezo hayo ya kusaidie kuweza kusali zaidi kipindi hiki cha Kwaresma. Basi Mungu atubariki sote. Hakikisha kesho basi umefika kanisani, nenda upako yale majivu, na hata yakifutika usipate shida, kwa sababu wengine tukipakwa majivu hata jasho hutaki kufuta ili msalaba usifutike. Wacha nikwambie, ukifutika hapa kwenye nanio kwenye uso, hata kama yatatoka yale majivu, walau huo msalaba upigwe chapa ndani ya moyo wako. Hicho ndio kitu cha muhimu. Hata kama utapakwa baada ya lisali moja imetoka, isifutike ndani ya moyo wako. Uelewe uko kwenye safari ya toba, fanya toba ya kweli na Mungu atakutana na mahitaji yetu. Basi ubarikiwe sana mpendwa msikilizaji, takutana tena katika programu yetu kuendelea kufundishana hata kwenye kipindi hiki cha.
Cha Kwaresima. Mungu Baba yetu, nakushukuru kwa ajili ya wema na baraka na fadhili zako nyingi unazotukirimia. Asante kwa nafasi nyingine ambayo umetujalia kutafakari neno lako, na hasa tunapojiandaa kuanza kipindi hiki cha Kwaresima siku ya kesho, kipindi ambacho tunatafakari na kukumbuka kazi kubwa ya ukombozi ulioifanya Bwana Yesu. Ulivumilia yote ili sisi tuweze kuwa huru. Basi tunaomba neema za kipekee, utujalie neema ya mfungo, neema za kufunga, utujalie neema za kusali, na pia utujalie neema na ukarimu ndani ya mioyo yetu, kunyosha mikono yetu kwa ajili ya wengine. Pokea sifa Baba, pokea na utukufu wote, katika jina safi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa Baba tumeomba na kuamini, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Barikiwa sana.